Oya, Bela Bela, welcome again. Tunashukuru mwanzo, samahani kwa muda mrefu sana tumepoteana. Tumerudi tena kwa chaneli yetu ya kuelimishana, ya kufahamishana kwa barabara. Mimi najua kidogo na wewe wajua wengine, tunasaidiana. Muhimu tunasaidiana kuokoa maisha yetu sisi wenyewe madereva na kuokoa maisha ya wengine. Na leo tunashukuru sana kwa mara nyingine tuko na mgeni wetu, ndugu yetu, madereva wengi sana tunajuana, madereva wengi wanamjua Mr. Edwin, tuko naye hapa na atatusaidia machache moja mbili. Ni chairman wetu kwa madereva, na natarajia madereva wengi sana wanamkumbuka, wanamjua, tumefanya naye kwa muda mrefu. Ndugu yangu, karibu tupe machache moja mbili ambayo atatusaidia maishani kwetu, kwa maisha ya barabarani na maisha ya nyumbani. Wajua hakuna kitu muhimu sana kama unachojifundisha wewe ufundisha mwingine. Ukiweza kuokoa maisha ya mtu mmoja, huwezi jua baraka yako iko wapi. Ukiweza kuokoa maisha ya mtu mmoja, hebu niambie, kama wapeleka gari na uko na fatiki, umechoka, walazimisha mimi lazima mpaka mfike mahali fulani, hapo njiani umesababisha ajali, hata ukuu, lakini ni ajali umesababisha ni wewe. Hiyo roho yako utajisikia vipi kila siku? Umepoteza time, poteza muda, na hiyo haraka yako yote imeisha. Twaomba tafadhali tuwe watulivu barabarani. Mwaka mwingine 2025, hebu tujaribuni huu mwaka pia tumalize vizuri kama ulivyomaliza mwaka 24, basi na huu mwaka pia jaribu kumaliza vizuri. Wengi wetu wameumia, wako vitandani kwa sababu ya haraka, kwa sababu ya hasira barabarani, road rage, yote haya. Ndugu yangu Edu, tuomba utuzungumzie kidogo. Najua unajua wewe, lakini tunakumbushana, sio? Hakuna ajua kila kitu, kile kidogo tunashare na wewe, lakini kama kukumbushana. Ndugu yangu Edwin, karibu bana.
Asante sana Bwana Bilionea kunikaribisheni kwenye ino channel yako.
Kabisa.
Asalamu alaikum ambao ni Waislamu, wasio Waislamu, habari zenu za sasa hivi. Na kwa majina ni Edwin. Sio kwamba sisi tunajua sana, lakini najua kila mtu anajua kile ambacho anajua, lakini lengo letu ni kuhimizana tu ama kujikumbusheni mahali ambapo tumesahau ama mahali ambapo tume kwenda pasipo na matarajio ya wale wote ambao kwamba ni wasimamizi wetu. Ni mwaka mpya Mungu ametujalieni, asante sana. Ni himizo tu madereva, sio madereva wote au topiki hii sio ya madereva tu, hata wewe ambaye ni bosi, basi una gari lako ndogo hilo, una jamaa pale nyumbani, ima ni bibi, ima ni ndugu jamaa, sisi sote tunatumia barabara, ima ni watoto.
Mtoto.
Siku hizi mashallah, mtu unajaliwa, watoto wamekuwa, basi anaweza kupata na leseni pale, anahitaji kushikwa mkono leo sio kesho, basi mpaka akuwe ni mtu ambaye amenyooka kabisa.
Yeah.
Basi ni mwaka mpya na topic ya leo ni kuhusu mambo, mpango mzima commitment, kwamba unajicommit safety yako. Ukisha commit yako, basi ndio unaweza kucommit ya yule ambaye unatumia naye ile barabara.
Kabisa.
Usipo commit yako, kama umejiachilia, basi huwezi kuchunga na yule mwingine. Ukijicommit ujichunge wewe, basi ndio utaaccommodate makosa ya wale wengine. Ima kama ni intervention unaweza kufanya, kama ni kumwachilia utaweza mwachilia, kubali, ndio safari itakuwa basi inakwenda vizuri.
Kisasi ndio kitu kibaya kabisa kwa barabara. Kwa nini ameniingia vibaya? Kwa nini amefanya nini? Hicho kisasi sasa ndio kitu kibaya sana.
Ndio.
Lakini kubali commit, ukubali makosa wengine.
Ndio.
Sa
Ukishakubali makosa yule bana, basi unajua huyu hata kama ni amekukata vibaya hakai pale, basi ni second.
kabisa.
Ukiangalia kwa siku labda utapoteza dakika 2 peke yake ukiwa umepisha watu kama 10, manake ni second 2, second 3, second 4, Basi na ukiyakubali makosa ya wale wote, basi mambo yako itakuwa ni shwari.
Kweli.
Kwa hiyo mwaka mpya nafikiri ni vizuri tuangazie mambo ambayo kadha wa kadha ambayo yatatuwezesha labda tufunge mwaka vizuri ama tufanye vizuri kuliko tulivyofanya mwaka uliopita. Na ni maswala kadha wa kadha. Ni vizuri tujiwekee azimio, malengo ambayo tunafaa kutick. Ikifika mwisho wa mwaka basi tutatik ili kwamba nimehitimisha hapa, nimekwenda sawa, hii halikufaulu. Ukiwa na azimio basi ndio utaweza kufikia yale malengo mwisho wa mwaka. Kwa hiyo nafikiri jambo ya kwanza tutaanza na sheria ambazo tumewekewa, sheria za barabarani, sheria za kazini tunazijua sisi. Tuseme kama mfano kama zile nine saving rules, three golden rules.
Nice.
Ndio unaweza naambiwa kwamba ya kwanza ni compliance, zile three golden rules. Ya pili ni intervention. Tunahimizwa siku zote kwamba usifanye intervention na kiburi, ama usifanye intervention ya kuonyesha kwamba wewe unajua zaidi kuliko yule. Anaweza kuwa anajua ndio amekosea, anaweza kuwa amesahau kidogo tu.
Kweli
Basi ni vyema ufanye intervention ambayo ni ya ina respect, bana taratibu, kwa njia ambayo polite, ambapo mtu hata feel kwamba umemkwaza ama umempanda juu, kwa njia ambayo ni ya sahihi.
kabisa, polite,
Na wewe mwenye kukosa, ukikosolewa pia lazima ukubali kwamba huyu bwana ndio nimekosea na amenikosoa, lazima nimwambie bwana, shukrani sana kwa hilo.
kubali kabisa. Hakuna mtu ambaye ni perfect
Kuna mtu ambaye ni perfect
na wewe huwezi kosea, hapana. Ni kukumbushana, pengine umeghafilika, umesahau na nini. Kabisa kabisa kabisa.
kabisa bwana? Mambo ni mengi. Kumbuka kuwa mtoto wa kijana na mambo ambayo yanamsakama, mambo ambayo yanamfanya kuongea ni ngumu, hawezi kuondokea, yuko pale. Basi ikumbuke kuwa pia huu mwaka akili zetu basi tuzifanye nadhifu, afya yetu ya akili na pia vile vile afya ya mwili tuzingatie kabisa. Maanake unakuta kwamba mtoto wa kiume ndiyo kazi inakungojea, lakini unapata pale nyumbani labda mtu hana amani, kuna mambo ambayo hujakamilisha, kuna mambo ambayo yanakungojea wewe tu mmoja yule. Kwa hiyo ni vizuri tujue ni nini afya yetu inahitaji, afya ya akili, ni nini ya kuiweka, ni nini ya kuiondoa, ni vipi tutazungumzia vipi. Una rafiki mzuri, na wewe rafiki ambaye unategemewa na rafiki yako kwamba atakuzungumzia mambo yake, basi usiyatoe paruanja.
Kabisa,
Kuwa rafiki mzuri ambaye utachukua yale maneno, hifadhi moyoni mwako na umpe wosia ambao utamsaidia.
na utahifadhi, utamsaidia
Isikuwe rafiki ambaye unampa advice mtu ya kupoteza. Basi hata kama huna jibu, mwambie mambo yako nimeyasikia, basi wacha nifanye. Unaweza kuuliza na pia mwingine, ila jina lake bora ulibane. Ile shida unaweza kushare na mwingine, basi na ukampa jibu ambayo ni nzuri.
kabisa kweli kweli. Usiwe mtu amekwambia siri yake sasa hivi, jua halijazama, watu nusu ya mji washajua, watu kila mtu ashajua.
Washajua bana.
Kuna Watanzania wasema hauna friji, haugandishi wewe, au hauna koo. Ukimwambia Basaida, hana koo. Hiyo si sifa ya mwanamume, sifa ya aibu sana. Hii sifa tuachie kina mama, hiyo sifa tuachie kina mama kierere na mshene. Wewe kuwa mtu wa kuhifadhi, wa kufita siri ya mtu kabisa
Na tunahimizana pia tuchukue hizi checkups ambazo kwamba tusitegemee tu ile ya moja, ile ya kazini, ile ya mwaka.
ya mwaka kweli
Basi unaweza enda pale hata kule mitaani ziko siku hizi, basi unaweza kupima sukari, unaweza kupima pressure, unaweza kupima virusi.
kweli
Na ukipatikana nayo basi sio mwisho wa maisha. Ya tahadhari zile unapewa na daktari zifuate. Kama umeambiwa kitu fulani tumia, sawa. Kitu fulani usitumie, basi inabidi ufuate zile taratibu na maisha yako utaona yakiendelea vizuri. Sikuwa kwamba umediagnosiwa na kitu fulani sasa unaona kama huo ndo mwisho wa maisha. Kuwe ni stress, maanake hii kazi na stress hautaifanya hii.
kweli
Nafaa ukuwe kuambia kitu Basi ikubali. Kama ni hali yako ya afya umeambiwa bana, yeye kuanzia leo tumeona kama uko na sukari. Kitu cha kwanza ni kubali. Ukishakubali mambo hayo mengine yote itakuwa ni taratibu.
Atakuwa rahisi. Na ni bora ukijua mapema, kwa sababu mfano wewe unaenda Mombasa, umefika junction Machakos au fika Mlolongo, ukiambiwa rudi kwako ni karibu kushinda ushafika Voi, ukiambiwa urudi kwako inakuwa ni mbali. Ugonjwa wote ukiupata first stage inakuwa ni unatibika na ukasaulika. Lakini sasa mimi sipimi, mimi sitaki mambo kutia sukari uko nao, pressure uko nazo, wewe umezificha, itakuja kujulikana siku ambayo utakuwa itakuja kukuangusha, na hapo utakuwa tayari ushakuwa too late. Ugonjwa ushaingia mpaka stage 2, stage 3. Kama semavyo mwalimu wetu hapa kwamba bora kuchukua check up kila baada ya muda. Jiwekee wewe mwenyewe miezi 3, fanya check up, utajua kitu fulani mwili wangu kitu fulani unataka, kwa sababu ugonjwa ukiingia unaingia polepole. Sasa ni upatilize bado mapema kabla hujafika mbali kwa mwili wako, pengine ndio mwanzo umeanza, uende ukatibika na ukasaulika.
Alafu pia huu mwaka ikuwe ni commitment kwamba especially madereva, mazoezi, mazoezi, mazoezi. Watu wajibidiishe bana. Si lazima ulipie gym zile gali gali, hata pale nyumbani tu ama pale mtaani unaweza kupata mazoezi yoyote ile ambayo itakukeep fit.
Sasa mtaani kabisa
Na hii kazi lazima ukuwe fit. Na lifestyle yetu ukiangalia madereva, chakula tunachokitumia basi lazima tuangalie matumizi ya hivi vitu kama watu wanabugia, basi lazima pia mtu aangalie. Unapata hiyo lifestyle kadri miaka inavyokwenda, basi hiyo lifestyle ndio itakulemaza. Vizuri vizuri, watu watie mazoezi, mazoezi. Hata unaweza kutembea kwa mguu kutoka hapa mpaka nyumbani, basi utakuwa umefanya mazoezi makubwa sana.
kweli. Maana dereva ni yakaa kwa gari, akishuka ni boda, akishuka ni tuktuk.
Tuliambiwa basi.
Hatuna mwendo kabisa kabisa kabisa, hatuna mazoezi. Na vyakula barabarani, unakula hichi, unakula hichi, hoteli hii, hoteli hii, hoteli hii, tumbo naleta shida fulani.
Kwa hiyo mwaka tucommit kwamba tutafuata taratibu zile ambazo zimewekwa, kanuni za sheria, tutaangalia afya zetu za akili, pia tutachukua vipimo tujue hali yetu ya afya ya mwili wetu, na tumesema mazoezi lazima tuyafanye. Shortcut kwamba huu mwaka hatutoichukua, tutafuata taratibu. Kama ni kitu fulani kimekosekana, umeenda tuseme changamoto kwenye gari, tuseme gari ina shida, basi chukua changamoto kwamba hiyo gari itengenezwe. Kama ni mahali pa kazi unapofanyia, ukiona kitu sio sawa, basi angazia. Hakuna kuchukua shortcut huu mwaka. Nafikiri kwa maelezo mafupi hayo tuyatilia maanani kabisa, na inshallah Mungu atujalie huu mwaka tumalize vizuri.
Inshallah. Shukran Mr. Edwin, thank you very much kwa kuja katika channel yetu. Shukran sana, tukutane tena mara nyingine. Kitu muhimu ni hiyo, hakuna kitu muhimu kama mazoezi. Tufanye sana mazoezi, na ukiona mwenzako ametoka katika timing, wameona siku hizi sivyo vile alivyokuwa, wacha kumzungumza huko nje, mfuate. Depression iko hali ya juu sana, mambo ni mengi huko mashule, vitabu haviishi kila leo, kila mtu ako na mastress. Jaribu kumsemesha mtu kijana wako, wacha kusema kijana wangu ni muhuni. Ushampa time kuzungumza naye kijana wako? Ushampa time kijana? Kijana amefika miaka, ashamaliza shule, lakini hajielewi kwa nyumbani. Wacha kumsimanga na kumtukana, mpe time, kaa naye, kuwa rafiki naye, msikilize kitu gani kiko kwa akili yake, msikilize ni kitu gani iko kwa akili yake. Lazima kuna vitu ambavyo viko kwa akili yake, na azaingia mahali gani pa kuzungumza hana. Mpe time kijana wako. Huu mwaka badilika, vile ulivyokuwa mwaka jana. Joho alisema only fool ndo hawezi badilika. Sasa mimi na wewe sio mafool, sio wajinga. Joho amesema mjinga peke yake abadilike, ndio ukamwona ametoka kule amekuja huku.
Na wewe kutoka mwaka ule kuja mwaka huu badilika. Hata kama wachonga, si lazima uchonge kila siku. Mara nyingine weka gari kando ulale. Sio fulani amenunua na wewe lazima hapana, badilika. Kila mwaka unabadilika. Kwa nini na wewe tubadilika? Na tubadilike bwana. Oya oya, bela bela.